Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales. Ningependa niweze kuchukua muda huu kwa kuwa kwa sasa ni asubuhi, niweze kuchukua muda huu kuweza kukusaidia katika kufanya maombi na Mungu akapata kujinyanyua katika uwepo wako popote pale utapokuwa, popote pale ambapo utakaweza kukanyaga. Ningependa niweze kukuombea na Mungu akapata kuwa pamoja na wewe. Anyway, ninachokifanya hichi sio kwamba uwe tegemezi kiasi kwamba kusema kwamba muda wote nitakuwa nakimbilia maombi haya. Hapana. Bwana Yesu anatamani sisi sote tukapate kuweza kusogea mbele za uwepo wake. Unaposema naye kama mtoto kwetu, yani kama mtoto sisi kwake, anasikia. Hata kama unapokuwa huna maneno mengi, lakini Mungu anaelewa na kutambua kabla hata hujasema chochote kile katika kinywa chako. Okay, tuchukue muda huu kwenda kuomba. Asante e Mfalme, asante wewe Bwana, kwa maana wewe ndiye mwenye nguvu na utukufu katika vyote. Bwana Yesu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye mkuu wetu, wewe ndiye ngome yetu, wewe ndiye kila kitu kwetu, kwa maana Mfalme hatuwezi lolote pasipo wewe Mfalme. Yesu Kristo, kimbilio letu, ambaye ndiye Masihi uliyekuja nia na madhumuni kufa msalabani kwa ajili yetu, e Mungu wetu. Yesu Kristo, muda huu ni upande wa asubuhi na sijajua binti yako ama kijana wako ama baba huyu ama mama huyu anatazama hivi sasa ni wakati gani anatazama video hii. Lakini Baba, katika muda huu ambao anatazama video hii, e Bwana, yangu ni maombi tu mbele za uwepo wako Mfalme. Unamjua mtoto wako kama uliweza kumwonyesha Yohana mwisho, uliweza kumwonyesha Yohana mwisho, kama uliweza kuonyesha wakina Enoch mwisho Mfalme. Yangu ni maombi ninaposogeza mbele za uwepo wako, nikijua kwamba sote kwa pamoja unatujua. Hata mtoto wako anayetazama maombi haya, anayesikiliza maombi haya, unamjua e Mfalme. Yangu ni maombi katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Bwana, ninajua kwamba muovu haishiwi njama, ni ana madhumuni kutudondosha sisi na kutufanya sisi, ewe Mfalme, tukapate kuwa tegemezi kwake, tukipata kuweza kumng'ang'ania yeye, tukimshikilia yeye, akiwapotosha watu. Ni ana madhumuni kuweza kutufanya watu wengi wapate kujua kwamba wako sahihi, wako katika njia iliyo sahihi, kumbe Bwana hawapo. Yangu ni maombi katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Utuondolee ubatili kama vile neno lako katika Mithali sura ya 23 mstari wa 33. Baba, ukatusaidie kutuondolea upotofu, vitu vyote ambavyo Bwana havikupendezi wewe. Ukatufumbue macho yetu na kutujuza katika yale yaliyokuwa mapenzi yako katika maisha yetu, tukapate kuyatenda, e Mfalme. Yangu ni maombi nikijua katika jina lako takatifu Yesu Kristo, kupitia mtoto wako huyu anayenitazama ama kunisikiliza hivi sasa, e Bwana, unagusa moyo wake, unagusa macho yake, unagusa masikio yake. Baba, katika jina lako nina madhumuni mwisho wa siku katika ujio wako ama muda wowote ambao pumzi itatoka katika miili yetu, Bwana, katika utukufu wako tukawe katika uwepo wako wewe Bwana. Tutapoondoka mahala hapa kwa kuishiwa pumzi ama utapoiondoa pumzi katika miili yetu, Baba, tuwe katika mikono yako Bwana Yesu Kristo Bwana wetu. Naamini ya kwamba umetuambia kila mmoja na apate kufanya kazi, akapate kufanya kitu ambacho kitaweza kumsaidia kuishi katika dunia hii. Baba, yangu ni maombi nikiamini ya kwamba kama wewe ndiye uliweza kutupatia, sio kama, kwa sababu ndiye uliweza kutupatia hivi vyote tulivyokuwa navyo. Kwa maana kwa ridhaa yako Mfalme, sote tumeweza kufikia nafasi hizi tuliokuwa nazo. Sijajua binti yako ama kijana wako huyu anayetazama hivi sasa amefikia katika hatua gani, lakini naamini nikijua kwamba Mfalme, sote tupo mahala hapa tukitamani kupokea baraka kutoka kwako, tukitamani Mfalme ukapate kuweza kutugusa zaidi, ukapate kuweza kuweka utukufu wako na nguvu yako katika uweza wako wote Mfalme, ukapate kuwa pamoja nasi tunapofanya biashara zikapate kunyanyuka juu, tunapofanya kazi zikapate kunyanyuka juu, tunapofanya chochote kile, kama ulivyoweza kumwambia Ibrahim ya kwamba chochote atachokifanya kwa mikono yake, kwa nguvu ya mikono yake, Mfalme utazidi kumbariki na kumkuza. Bwana, katika Kumbukumbu la Torati sura 28, katika baraka zile ambazo umetuambia tutaposikia sauti yako na kutii amri zako na kufuata yaliyo mapenzi yako Mfalme, utakayoweza kutubariki, kutubariki nje, kutubariki ndani, baraka zote e Mfalme.
Nangu ni maombi nikiomba kwa niaba ya mtoto wako katika jina lako takatifu Yesu Kristo, na kwangu pia. Bwana usitupungukie, Bwana usitupungukie. Najua ya kwamba tuko katika mwisho, najua ya kwamba tupo katika mwisho, lakini Bwana katika utukufu wako ukatusaidie sisi kama watoto wako, ukatunyanyue sisi kama watoto wako, tukawasaidie na wengine. Sifa na utukufu zote zikapate kurejea kwako, ewe Bwana. Yangu ni maombi nikiomba Bwana katika jina lako takatifu, saidie binti yako, saidie kijana wako, akazidi kukujua zaidi, akazidi kukutambua zaidi, akazidi kusimama katika mapenzi yako, hata baraka zako unapomwachilia katika maisha yake, e Bwana, akapate kujua si kwa nguvu zake, si kwa uwezo wake, si kwa chochote kwake, e Mfalme, ila kwa baraka zako ambao umeachilia mbinguni, Mfalme, zikapate kuwa juu yetu, nia na madhumuni, tukatoke nafasi moja na kwenda nafasi nyingine, katika jina lako takatifu, e Mfalme. Nami naliomba nikiamini ya kwamba katika baraka wewe ndio unayeweza kutenda, lakini Mungu, ninajua kama vile Danieli nilivyoweza kusoma katika sura 10, mtoto wako aliweza kufanya maombi. Katika kufanya maombi ulimjibu toka siku ya kwanza alipoanza kufanya maombi, lakini katika malaika katika kushuka kwake kwenda kumrudishia majibu yale ambayo umeridhia, Baba akapata kukwama katikati kutokana na mfalme wa Uajemi, e Bwana, akitaka kupambana naye, nia na madhumuni Danieli asipokee yale majibu ya maombi aliyoweza kuomba. Yesu Kristo, katika jina lako na utukufu wako na nguvu yako, ninajua ya kwamba Mfalme, kuna watoto wako wengine wamefungiwa, e Bwana, wamefungiwa baraka zao, wamenyang'anywa baraka zao, wamechukuliwa nyota zao, wamechukuliwa hekima zao, wamechukuliwa akili zao, wamechukuliwa ufahamu wao, lakini Kristo Yesu, wewe ndiye mkuu na mweza katika yote. Bwana Yesu, Musa alipanda mlimani pale wana wa Israeli walipokosea, nia na madhumuni apate kusema na wewe, ukapunguze, ukaondoe ile hasira uliyokuwa nayo. Nia na madhumuni ulikuwa unataka kuwaangamiza mfalme, watoto wako uliwatoa Misri, lakini akakuuliza Mungu wangu, je, uliwatoa Misri, uliwatoa Misri, e Mungu Baba, Yesu Kristo mkuu katika yote, je, uliwatoa Misri ili uje uangamize huku jangwani? Najua kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unawapenda watoto wako, unampenda huyu anayesikiliza, unawapenda wote, e Mungu. Yangu ni maombi katika jina lako takatifu. Kuna vitu mtoto wako kaomba, e Bwana. Kuna vitu mtoto wako ameomba, e Bwana. Wengine wameomba kwa machozi, wengine wameomba mfalme wakiwa katika taharuki, wengine wameomba e mfalme wakiwa katika huzuni, wengine wameomba e mfalme wakiwa katika furaha, lakini wewe ukajibu katika utukufu wako. Mungu, naamini ya kwamba kuna wengine wameshindwa kufikishiwa majibu yao kwa sababu za muovu shetani kuingilia kati na kumzuia yule malaika ambao umelidhia baraka zake zikapate kushuka kupitia huyo Bwana, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba mamlaka ninayo, nikiamini katika jina lako takatifu Yesu Kristo, mamlaka ninayo, umenipatia ukiniambia niende nikawahubiria watoto wako. Nina mamlaka juu ya pepo na mamlaka juu ya ugonjwa, nina mamlaka e Mfalme. Ninaomba katika utukufu wako katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Bwana, nguvu na mamlaka zote ni za kwako Yesu Kristo. Nami kama mtoto wako nikiomba kwa niaba ya mwana wako katika jina lako takatifu Yesu Kristo, hivi ninavyoongea, ninatuma uwepo wako wa malaika wako ambao Bwana uliridhia wapate kuwa pamoja na sisi, ewe Mfalme, wakapate kutuzingira na kututunza na kutulinda, e Mfalme. Mtoto wako Elisha, e Baba, alipokuwa akifuatwa na adui, e Bwana, yeye aliona malaika, lakini wale waliokuwa pembeni yake walikuwa wametaaluki wakishangaa kwa jinsi gani maadui walivyokuja kwa wingi nia na madhumuni kumdhuru Elisha. Lakini Baba akaomba akasema, Baba, wafumbue macho, wafumbue macho akapate kuona ya kwamba sisi tuko wengi kuliko wao. Na Baba akapata kuona utukufu wako kwa malaika wako waliokuja kwa niaba ya kuwapigania watoto wako. Yesu Kristo, yangu ni maombi hivi sasa kwa kijana wako, kwa mtoto wako, kwa binti yako, kwa baba huyo, kwa mama huyo ambaye anatazama maombi haya, katika jina la Yesu Kristo ninaliomba katika utukufu wako Mfalme Yesu Kristo. E Baba, Baba, Jina lako takatifu Yesu Kristo likawe mwongozo, damu yako yenye nguvu ndo ikapate kuwa kinga katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ikiwa kinga na kuwalinda hao malaika. Ninatuma katika jina la Yesu Kristo, ninatuma katika mbingu, ninatuma katika ardhi, ninatuma kuzimu, ninatuma e mfalme katika maji, ninatuma ewe mfalme katika vibuyu, ninatuma katika miti, ninatuma e Bwana katika nyumba za watu, ninatuma katika makaburi katika jina la Yesu Kristo, popote pale ambapo Bwana baraka za mtoto wako ziliweza kuchukuliwa, kufichwa, kuwekwa e Baba, ikiwa chochote, iwe ni fahamu ewe Bwana, iwe ni uelewa e Bwana, iwe ni elimu e Bwana, iwe ni mafunzo e Baba, iwe ni kipawa e Bwana, chochote kile, iwe ni nyota e Bwana, yangu ni maombi katika utukufu wako Mfalme, hivi sasa ninavyoomba katika jina la Yesu Kristo, malaika wakatawanyike na kupata kufuata na kuchukua na kunyang'anya kile kilichokuwa cha kwetu Mfalme, kile kilichokuwa cha mtoto wako hivi sasa e Mfalme, wakakinyang'anya na kukichukua katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Naamini kwa maana wewe ndiye mwenye nguvu katika utukufu wako. Risathi ilimopale thelemotaze shendrete lelemosathe lemoopal masidhe lelemondrosha kazis ethelemobaya dishendrutalisethelese pozatha lemanana rekazipo shandre sekethi. Ushindi ni wa kwako Kristo Yesu. Ushindi ni wa kwako ewe mfalme. Ushindi ni wa kwako, kwa maana kwa kufa kwako msalabani sisi sote tumepatwa kuwekwa huru. Sisi sote tumepatwa kuwekwa huru kwa namna ya makosa yetu lamkini mfalme ndiyo yaliyotufanya tukapungukiwa. Kwa makosa yetu ikatufanya mfalme muovu akaingia katika maisha yetu, muovu akaingia katika maisha binti yako ama kijana wako mfalme, muovu akaingia na kunyakua na kuchukua kile ambacho kilipaswa kuwa cha kwetu mfalme. Kwa baraka zako umeridhia kiwe cha kwetu ewe mfalme. Lakini Bwana, muda huu kwa niaba ya mtoto wako naliomba nikisogea mbele za utukufu wako nikijua Bwana Yesu, wewe ndiye mkuu wetu na ndiye ngome yetu, wewe ndiye mkuu katika yote e Bwana Yesu. Naliitia juu ya jina lako katika utukufu wako nikiomba, kwa maana damu yako itakasayo, damu yako iwekayo sawa, damu yako ya upatanisho kati yetu sisi na wewe mfalme, ikapate kututetea na kurejesha na kutupigania na nia na madhumuni mfalme, vile ambavyo vimenyakuliwa vimechukuliwa kutoka kwetu Baba, vikapate kurejea katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Riseth enemopaleth alamanandre tekele mofaro sadish lesetele mobrata kaya mashandre sele posathe idibolotsa kala masandra tikala siro famapam. Baba, ninajiunganisha pamoja na mtoto wako hivi sasa anayenisikiliza, ninajiunganisha naye katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Bwana, ukapate kumgusa hivi sasa, gusa moyo wake e Bwana, hivi sasa gusa macho yake e Bwana, hivi sasa gusa masikio yake e Bwana, hivi sasa gusa kichwa chake e Bwana, ukishuka kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu e Bwana, ukajidhihirishe katika maisha yake, ukajidhihirishe katika baraka zake, katika maisha yake, biashara zake, katika elimu yake, katika kipawa chake Baba, ukajidhihirishe kwake kwamba Bwana wewe ndiye mwenye nguvu na uweza na umerejesha katika utukufu wako. Ninaamini hakuna jambo ambalo ni gumu mbele zako ewe mfalme. Kama uliweza kupasua maji mfalme, ukapasua maji, watoto wako kapita katikati, e Kristo Yesu, ni kitu gani ambacho kinashindikana kwako? Ikiwa mtumishi wako Eliya e Bwana akaweza kuitia moto kwa utukufu wako, nia na madhumuni, ukajitwalia utukufu mwenyewe e Bwana. Baba, ninaamini kama moto uliweza kujishusha, kama moto uliweza kushuka ukalamba sadaka ile na watoto wako wakapiga magoti chini wakainama na kusujudu wakisema kwamba wewe ndiwe Mungu. Kristo Yesu, katika jina lako takatifu ya mfalme, naliomba kwa niaba ya mtoto wako Baba, gusa mahala hapo katika baraka zake, gusa fikra zake, gusa mafanikio, gusa pale katika afya e Bwana, gusa katika familia yake, katika kile kilichokuwa changamoto kwake e Bwana, akajitwalia utukufu katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Saitha la moplali kalashindre telele mosade tele mosale mosajedre tikeze tele mosatha la maala la marasi kash mo olabasa ti indre shekele la mosode bafaya kando satel retij esetele moprado satheleke mo olabos androta kala batala ide monyokanza shakazete tize site bofandro satibo fandro sakathe tidibo sote koshadu bosoti.
Mwenyezi Mungu, hakuna chochote ambacho kipo kinyume na mapenzi wako kinaweza kusimama juu yetu. Ikiwa mfalme binti yako katupiwa chochote, kalishwa chochote, kaekewa chochote, kafungiwa biashara yake, chochote kile ambacho Bwana kimewekwa, kimepandikizwa, iwe katika familia yake, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Yangu ni maombi muda huu, ninavunja katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Hakuna nguvu wala mamlaka ama chochote kile ambacho mfalme kipo kinyume na mapenzi yako hivi sasa kinachosimama juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa Baba wameandika jina lake, ikiwa Baba wameweza kumweka katika vibuyu, katika vichupa, wameondoa fahamu zake, wameondoa nyota yake, wameweza kumfunga katika biashara zake, katika kazi yake, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ninaomba Baba, kama ulivyoweza kunyosha mkono wako juu ya maadui zetu mfalme, yangu ni maombi katika wanadamu ambapo wamehusika, katika wanadamu waliohusika, ewe mfalme, ni ana madhumuni kudhuru watoto wako, kuweza kuweka upungufu katika watoto wako, katika maisha yao. Baba, katika jina lako takatifu, iwe shuhuda kwao, iwe shuhuda kwao, iwe shuhuda kwao, wakiona namna gani ulivyorejesha ushindi, ulivyorejesha afya, mafanikio na nguvu katika maisha yao, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Naomba ewe mfalme, ushuhuda ikapate kuwa juu yao katika wale walio maadui, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, wakapate kuona, wakapate kugundua ya kwamba wewe ndiye mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Mfalme, utukufu ni wa kwako. Mfalme wetu Yesu Kristo, nguvu ni za kwako. Mfalme wetu Yesu Kristo, baraka ni za kwako. Mfalme wetu Yesu Kristo, tuna haki, tuna nguvu, tuna uweza kupitia wewe Kristo Yesu, lakini kwetu ewe Bwana nakupa sifa Yesu Kristo. Haleluya e Bwana, na utukuzwe mtakatifu, na utukuzwe mtakatifu, na utukuzwe mtakatifu, kwa maana wewe ndiye mwenye nguvu na uweza katika yote. Hatuwezi lolote mfalme kama sio wewe. Sifa na utukufu ni za kwako Kristo Yesu. Sifa na utukufu ni za kwako Kristo Yesu. Riteze sethi seteribotozi fama abali kandro shakazi tel la alabrati kanjo kazi setimbo kolobasidhere mokomba ya kazi. Le ile le borosho konzasati jedrosati le thile moplala kase shendroto kulubathale mo ulabasishe kezise dibotozi kase dibos. Baba, nakupa sifa nikiamini ya kwamba kwa mtoto wako umetenda jambo. Baba, nasema asante kwa maana Bwana umeniridhia nipate kusogea mbele za utukufu wako, nikapate kuomba kwa niaba ya mtoto wako, si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, bali Bwana ninaamini kwamba ulikwisha kupanga ikapate kuwa hivi, ili watoto wako akabarikiwe, ili watoto wako kafunguliwe. Naliomba katika jina lako takatifu Yesu Kristo, nikiomba Bwana ulinzi wako, uwepo wako ukaambatane pamoja na watoto wako, ukawafundishe katika utukufu wako, ukawafundishe katika njia zako Baba, tukasimame katika mapenzi yako mfalme. Najua kama wanadamu tuna mapungufu e Bwana, lakini naomba ukatufundishe, ukatueleweshe, ukatuweke katika mstari wako ambao Bwana kupitia wewe tutaweza kusimama imara. Hata katika ujio wako mfalme wetu Yesu Kristo tutaweza kusimama imara katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Ukajaze vinywa vyako watumishi wako e mfalme, wakapate kutusaidia, wakapate kuwasaidia, wakapate kusaidia wale ambao wasiojua na kujua pia katika jina lako takatifu Yesu Kristo, wakapate kutambua na kujua tupo katika nyakati za mwisho ambao Bwana tunapaswa kusogea karibu na utukufu wako, kusogea karibu na utukufu wako, kusogea karibu na utukufu wako. Ni ana madhumuni e Bwana katika siku ama saa ama dakika, iwe ni sisi pumzi kutoka katika miili yetu ama katika ujio wako Baba, tukakulaki katika anga. Haleluya mtakatifu, haleluya mtakatifu, haleluya mtakatifu. Sifa na utukufu ni za kwako e Bwana. Naliomba kupitia jina lako takatifu nikiamini kila kitu kipo katika uweza wako wewe, na ninaacha kila kitu katika uweza wako wewe Baba. Ninaamini ya kwamba mtoto wako amebarikiwa, mtoto wako amefunguliwa katika jina lako takatifu Yesu Kristo, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule shetani, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Naamini utakuwa umebarikiwa mtu wa Mungu. Naamini ya kwamba Mungu atakuwa Anakwenda kujidhihirisha kwako zaidi na zaidi. Ubarikiwe na utie nguvu, lakini nikutie nguvu nikikwambia ndugu yangu, tunapaswa kuwa tayari. Muda na umekwisha kwenda, muda na umekwisha kwenda. Nachoweza kukisema, Bwana Yesu, yani sio kwamba atakuja, yani naweza nikasema yupo hapa angani tu, hajaonekana tu, kwa maana tunaona kwa namna gani dunia na watu wanavyoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona hivyo vyote. Yangu mbele zako ni maombi, ukapate kutii, ukapate kusimama katika mapenzi ya Mungu. Baraka zinakuja, mafanikio yanakuja pale utakapoweza kusikia sauti ya Bwana, pale ambapo utapoweza kusimama katika mapenzi ya Mungu, ndipo Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwako, atajidhihirisha kwako kwa msimamo wako, kwa kumsikiliza yeye. Usipende kuenenda na dunia pamoja na Mungu, bali chagua njia iliyo moja. Amesema watu waliovuguvugu hataambatana nao ama hataweza kuwasaidia. Lakini naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Ikiwa jua linawaka, ikiwa jua linawaka na watu wote waliokuwa waovu na wema na wenye haki wasiokuwa na haki wote wanapata mwanga wa jua. Ikiwa mvua zinanyesha na wale waliokuwa wenye dhambi na wasiokuwa na dhambi wanapata hiyo mvua. Mungu wetu ni mwema. Cha msingi, cha msingi, cha msingi, simama na Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa na utukufu zote ni za kwake. Uwe na siku njema.